Hatutokubali na nawaonya, hatutokubali muiharibu Mombasa tena.
Viongozi wa UDA kutoka jijini Mombasa wajitokeza kimasomaso kukashifu vikali maandamano yanayopangwa kuanza kesho na kuendelea kwa siku tatu mfululizo. Wakiongozwa na mbunge wa Afrika Mashariki Omar Sarai amekashifu vikali kitendo hicho, huku akiwataka wale wote wanaojihusisha na maandamano hayo wakome, kwani serikali haitokubali kuona wanavuruga amani.
Tumekuwa hatuna shida na mtu. Mimi huwa sipendi kupigana na mtu, lakini nyinyi mlioharibu Mombasa kwa miaka 15 kama ODM, mkijaribu tena kuharibu Mombasa, tutaharibiana. Sio kwamba twamuogopa. Huyu ni yule hasidi ambaye ambiwa huyu mtoto ni wa nani, asema mkate mara mbili. Hatuikati serikali hata nusu mkate, hata silesi moja.
Hatuwezi kunyamaza na kuangalia ile nafasi ndogo ambayo sisi tunaweza kuchukua kama hatua.
Mkumbuke, mpende msipende, mwendapo barabarani kuandama, mtapambana.
Ambaye amejipanga kuleta fujo, tutakutana na yeye mundu kumundu, ama namna gani?
Vipi watu wataregesha huduma zao wakati wanaona kwamba nyinyi mnajaribu kukoroga usalama wa Mombasa?
Viongozi hawa ambao wana usumbufu kwa sababu ya kutafuta matakwa yao, si ya wananchi.
Kwa upande wake Charles Kanyi almaarufu kama Jagwa ameomba vijana kutotumiwa vibaya na viongozi kwa manufaa yao, huku vijana wakiombwa kukumbatia miradi mbalimbali ya maendeleo itakayowakomboa na kuboresha maisha yao ya baadaye na wala si kushiriki maandamano.
Na wale vijana ambao wanatumiwa, mimi ni kijana, nataka niwaombe, kwa sababu kama sasa tuko na intelligence kule Nairobi, wameanza kupea watu wa bodaboda 2000 2000, waamke kesho waanze kuharibu mji wetu wa Nairobi.
Tafadhalini msitumike vibaya. Mipangilio iko na mnajua iko.
Niseme nimetoka Nairobi na tuliona ile madhara ilifanyika juzi, na sisi kama na kina Honorable Sarai hapa, viongozi wengine mnawaonea kwa TV, sisi tunawajua ni marafiki zetu, na zile wanaongea tunajua vile wanataka. Mimi nataka nimwambie Raila Amolo Odinga, former prime minister, mimi namheshimu. Tumekuwa na historia hata sisi tukiwa vijana tunataka tukue siku moja tukue kama yeye. Mimi nataka nimwambie saa hii ako na miaka 80, asitake kuharibu ile historia alijenga akiwa kijana mdogo, kwa sababu mahali anapeleka nchi yetu sio pahali pazuri.
Na katika kesho kila mtu atoke aende kazini ajenge taifa hili la Kenya.
Wewe kijana wa leo, miradi imeanza kupangwa, nafasi zimetolewa Mombasa hii. Ni Mheshimiwa Fatma Bariani amejizungumzia na ameeleza serikali iko hapa ya upande wa youth. Kwa nini kijana utumike kesho kwa sababu ya maandamano? Unadanganywa na shilingi 100 ama 200 utoke barabarani kwa sababu wewe umevuta unga ama umevuta sigara zako kubwa, uje uanze kuharibu mali ya mtu, na wewe unaporudi nyumbani kwa mlango wako hutapata mfuko wa unga. Wale ule unga hutauona hata kwa meza yako ama kwa jiko.
Kijana ambaye anapenda nchi yake. Mimi nataka niambie vijana wenzangu wasiitikie kutumiwa na wanasiasa ambao wanataka kuingia kwa serikali ili wa benefit familia zao.
Vile vile Omar Sarai amewaomba viongozi wote kuja pamoja na kushirikiana kuona jinsi gani wanaweza kuboresha maisha ya mwananchi, hasa vijana ambao ndio tegemeo kubwa wa maisha ya kesho, na wala sio kuwashawishi vijana wengi kujiingiza barabarani kuharibu mali ya umma.
Wabunge kama kina Machele, kina Omar Mwinyi, huyu ndugu yetu Mishi, ndugu yetu kama vile Bedzimba, seneta wetu Faki, mbunge wetu Badi, hata ndugu yetu Zamzam. Leo katika Kenya hii wawakilishi, na nitasema kiukabila, wawakilishi wa bunge wa Jaluo wanakaa na William Ruto kupanga maendeleo. Sembuse nyinyi.
70% ni vijana wetu na hawana kazi, na president wetu ako na mipango ambayo anapanga na anataka ku make sure vijana wetu hawataishi vile walikuwa wanataka kuishi.
Jioni hapo mupangie Mombasa, mjue tutapata fursa ngapi kutoka Special Economic Zone, Blue economy.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.
Mombasa nikilia nizamishi.